Kwa dakika moja, Mheshimiwa Rais, kabla sijaomba dua, kwa namna pekee naomba nikushukuru kwa kufika Mbinga. Kwa namna pekee namshukuru sana mwakilishi wako katika wilaya Mbinga na viongozi wako wote ambao wanakuwakilisha katika wilaya hii. Ni wacha Mungu, na nilipokea barua yao nikaiheshimu na ikabidi ni delegate ya authority kwa wachungaji wengine ili niwepo hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, leo niko kwenye kanisa kubwa sana kuliko makanisa yote hapa Mbinga. Asante sana na leo nimepata mshirika namba 1 wa Tanzania. Kwa hiyo nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Baada ya kusema hayo machache, kabla sijaomba dua, kama kuna wakati ambao tunamhitaji Mungu kuliko wakati mwingine katika nchi yetu ni sasa. Kila mmoja anajua, awe amesoma hajasoma, awe ni kiongozi sio kiongozi, yanayoendelea katika mitandao tunayaona. Mtu pekee wa kulisaidia taifa la Tanzania sasa hivi ni Mungu aliye hai. Na naomba nikwambie Mheshimiwa Rais, yanayosemwa katika mitandao, yanayotabiriwa katika mitandao, yawe ni ya kweli sio ya kweli, tumwachie Mungu kazi yake. Mheshimiwa Rais, najua we ni mcha Mungu na wasaidizi wako wote ni wacha Mungu. Kwa hiyo tunachoangalia sasa hivi, yanayotabiriwa mtandaoni, tunamhitaji Mungu aliye hai. Mungu hashtuki wala Mungu hashangai. Mungu huwa hashangai kwa chochote kinachotokea. Mungu sio kwamba anashtukizwa kwa yanayotokea. Kabla hayajatokea, Mungu alijua atakayekuwa rais ni nani, na Mungu anajua rais anayekuja Tanzania ni nani. Nimalize kwa kusema jambo moja. Yanayoendelea mitandaoni yanamhitaji Mungu peke yake, na umefika wakati wa Tanzania tuombe na kufunga kuliko wakati mwingine wowote. Tumekuwa tukimhitaji Mungu na sasa tunamhitaji Mungu sana. Baada ya kusema hayo, naomba tafadhali inamisha kichwa chako kumheshimu Mungu. Nimwite Mungu aliye hai kwa ajili ya taifa. Mungu wa Isaka na Yakobo, wewe ambaye kwako hakuna mdogo wala mkubwa. Taifa la Tanzania sasa hivi, mataifa mbalimbali dunia nzima yanaongea kwa habari ya Tanzania, kisiwa cha amani. Bwana wa mbingu na nchi, Bwana Yesu unayetawala na kumiliki, iangalie Tanzania. Nasimama kwa niaba ya Wakristo wa mkoa wa Ruvuma, nasimama kwa niaba ya Wakristo wa wilaya ya Mbinga. E Mungu, lililo la kwako likasimame na lililo la adui lisisimame, na amani ikatawale Tanzania na sio mwagaji wa damu, kwa sababu damu iliyomwagika msalabani inatosha. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Mkutano wote sema amen. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana na timu yako. Asante sana.
Kuna vitu wanadamu hata tuvipendeje, tulieje, tulalamikeje, tujiteteje, mwisho wa yote ni mapenzi ya Mungu ambayo hutimia. Sisi tunachotakiwa tu kubaki nacho ni kutimiza wajibu wa tulitakiwa tuseme nini, tuombeje, tufanyeje ibada ambayo yatakuja kutendeka baada ya hapo. Ni amina, ni amina, ni amina.
Mapenzi yako Mungu, mapenzi yafanyike. Wewe mfinyanzi Mungu, na mimi nitope, unifinyange upendavyo yewe. Mimi niko tayari, naja kwako. Mapenzi yako Yesu, mapenzi yako Mungu, wewe mfinyanzi we, mfinyanzi we, nami nitope, unifinyange upendavyo. Mimi niko tayari, mimi niko tayari Mungu. Haleluya. Mapenzi Mungu, unioji dhambi zote, unioji, unisafishe na vya kimwili roho, nina mapo msalabani, mapenzi yako yawe, mapenzi yako Mungu, unioji dhambi, unioji dhambi, unisafishe, unisafishe vya kimwili, nina mapo, nina mapo. Mapenzi yako yafanyike, mimi dhaifu, mimi ni mnyonge, uwezo wote kwako ni kweli. Sasa niponye, e Mwokozi, mapenzi yako yafanyike. Unajua mimi dhaifu na ni mnyonge, uwezo wote kwako ni kweli. Sasa niponye, e Mwokozi, mapenzi yako na yafanyike. Mimi natoa kwako vitu vyote, maisha, mali, moyo, mwili, vyote ni vyako kweli kweli. Mapenzi yako Yesu yafanyike, natoa kwako vitu vyote, maisha, mali, moyo, mwili, vyote ni vyako kweli kweli. Yako, mapenzi yako Mungu, mapenzi yangu, mapenzi yangu, ninakubali, ninakubali, ni mali yako twa kabisa. Mapenzi yako yafanyike, mapenzi yako yafanyike, ya kwangu yavunjike, yavunjike. Ninakubali, ninakubali, wo ni mali yako twa kabisa, twa kabisa wo. Je, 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 je. Mapenzi yako wewe, mapenzi yako Mungu wewe, unitawale siku zote. Sura ya Yesu, sura ya Yesu, nijaze roho nayo nguvu. Mapenzi yako yafanyike, mapenzi yako yafanyike, unitawale siku zote. Sura ya Yesu, sura ya Yesu, unijaze roho na nguvu. Sura yako Yesu, sura yako Yesu, unijaze, unijaze sura yako Yesu, kwa yote ulioruhusu kwangu, unijaze na roho, unijaze kwa njia yoyote uliamua kutumia, kwa maumivu yoyote uliamua kutumia, kwa uchungu wote uliamua kutumia. Fanya upendavyo kwa njia hii ambayo umeona vema, kwa maumivu haya ulioamua Bwana. Haleluya, haleluya. Sura yako Yesu, sura yako Yesu, umbae.
Kupendeza kutumia njia hii, imekupendeza utumie njia hii. Hey, sio saumenye Kyara, sio saumenye tata.